Yes, comment ça va, como estás? Mambo vipi, uko vizuri? Habari yako? Mimi naitwa Nicholas John bwana. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu hapa tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye Young Africans kuwakosa mastaa kibao kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora United. Nini kimewakuta? Utakwenda kusikia hapa, lakini ni kudokezee tu kabla Geoffrey Mwamnyanyi hajazungumza kitu chochote juu ya hao nyota ambao watakosekana. Yupo Ibrahim Abdullah BACCA, yupo Khalid AUCHO, yupo pia Dickson Job, bila kusahau yupo pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Kouassi Attohoula Yao na wengine kadha wa kadha watakwenda kukosekana kwenye mchezo mkubwa kweli kweli. Je, unadhani shughuli ya Yanga itakuwaje mbele ya nyuki hao kutoka Tabora? Tumsikilize hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi ataunguruma mengi na mazuri, lakini wacha nikusisitize tu na kugusia kwamba taarifa hii kubwa kweli kweli inapewa nguvu kubwa kweli kweli na D360. Hii ni kampuni bora itakayofanya tukio lako lionekane zuri kupitia picha pamoja na video. Waone sasa ili uweze kuboresha sherehe yako yeyote ile. Huenda unataka ufungiwe pia TV ukumbini, unataka music system nzuri, unataka MC mzuri, unataka picha pamoja na video nzuri, ama kimojawapo kati ya hivyo, basi waone D360 ili mambo yawe mwake mwake. Nambari ya simu ni hiyo hapo chini ambayo unapata kuiona. Brian James ameiweka kwa uzuri mno, wapigie alafu waambie unataka nini ili sherehe yako iwe bora. Na tunamalizia malizia masherehe. Baada ya hapo kidogo tutapumzika mpaka mwakani kuanzia mwezi wa 4, najua ndio sherehe zitaanza kurejea kwa kishindo. Kwa hiyo sherehe yako ni tukio lako muhimu kwenye maisha yako, hakikisha haufanyi makosa. Brother Joff, uko vizuri?
Naam, Mungu mwema, silalamiki.
Uzima uko wa kutosha?
Mwingi mno.
Yes, tuanzie hapo kwenye klabu ya Young Africans, maana amekuwa mengi na mazito kweli kweli, na kila mtu kichwa chini anajiuliza, anakosekana Khalid AUCHO, anakosekana Bakari Nondo Mwamnyeto,
Umenistua kusema
hatari. Lakini bado pia anakosekana Dickson Job, anakosekana pia mwingine Ibrahim Abdullah BACCA, anakosekana pia Kouassi Attohoula Yao, Faridi Musa Maliki naye hayupo, na wengine.
Mm, mm, mm,
Shughuli ni nzito kweli kweli. Kwanza watu wanataka wafahamu hao nyota ambao tumewataja wanakosekana kwa sababu zipi, alafu tutazame sasa athari ambazo Young Africans watakutana nazo kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United.
mm. Kwanza umeweka kamto vizuri bwana, kamto umekashikilia vizuri sana.
Yeah? Mtu umekaa vizuri.
Yeah.
Weka mara pake huu unanipa confidence ya kukaa na kuzungumza vizuri.
Sawa, nafikiri kuna sababu za kikanuni, lakini pia kuna changamoto za majeraha ambazo kuna baadhi ya wachezaji wanapitia.
Yes. Yes.
Hatujui taarifa ya mwisho itakuweje kwa mchezaji kama Kouassi Attohoula Yao.
Ndio.
Lakini kwa mchezaji kama Farid Musa ambao umemgusa hapo, yeye alipitia changamoto na hajarejea bado kwenye uwanja wa ushindani.
Yes.
Lakini wanaobakia ni matokeo ya kanuni. Unazungumza Khalid AUCHO, kadi tatu za njano.
Yeah.
Unazungumza BACCA, straight red card ambayo inamfanya akose huu mchezo unaofuata.
Ndio.
Lakini vile vile unazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, naye ni kadi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia Dickson Job pia kadi za njano.
Yes.
Kwa hiyo ukichukua ile eneo la walinzi wa kati la Young Africans mpaka pembeni kwa Kwasi, utawaona wote wanakosekana.
La ulinzi. Ndio. Wanakosekana.
Sasa kuna nyakati Mwalimu Gamondi alikuwa anamtumia Dickson Job kwenye eneo la Kwasi, at least anapokuwa na Bakari Nondo pamoja na BACCA kwenye hilo eneo la katikati.
Ndio.
Lakini kwa kukosekana kote, amini kukosekana wote hawa inaumiza kidogo.
Yeah.
Sikumbuki siku za hivi karibuni ni wakati gani Yanga imewakosa walinzi wake wote watatu wakati at once. Sikumbuki. Kumekuwa kuna mpishano, wakosekana hawa, huyu mmoja hawa anakuwepo, wakosekana huyu anakuwepo.
Lakini safari hii imetokea walinzi wote watatu wakati wa Young Africans wamekutwa na hali ya kutokuwepo ya kikanuni na hawatokuwepo kwenye mchezo.
Yes. Na hatia ya kadi hizo. Yes.
So inaumiza, nafikiri itakuwa inamuumiza sana Gamondi kichwa, kwa sababu ukiangalia wanaobakia wachezaji ambao wamekuwa wanajaribishwa mara kadhaa kucheza kwenye hilo eneo, nimekutana na mchezaji mmoja tu ambaye ni Azizi Andabwile.
Ndio. Andambwile.
Ni Andabwile. Azizi Andabwile ndi Andabwile.
Hivi ni Azizi Andambwile, Andabwile? Andabwile.
Sio Andambwile.
Basi sisi tunamuita Azizi Andambwile.
Hapana, ni Azizi Andabwile.
Andabwile. Okay.
Kwa hiyo ukichukua wachezaji wanaobakia unamuona ni Azizi Andabwile anaweza kucheza hapo sababu amekuwa anajaribishwa mara kadhaa, lakini the rest wanaobakia utafanya kazi ya kutaka kuwalazimisha wacheze kwenye hilo eneo.
Yes. Wacheze kwenye hilo eneo.
Yuko yule bwana mdogo alikuwa ametoka under 20,
Yes, kitu kama Hamisi jina la kwanza hivi kinaanguka.
Somebody Hamisi kinaanguka.
Yes.
Huyo nafikiri naye anaweza kuwepo kwenye hilo eneo, lakini sehemu nyingine kusema unapata wachezaji ambao wanaweza kusema wanakuja kuzima kwenye hilo eneo, kidogo lazima mchezaji awe versatile kweli kweli.
Okay. Yes.
Labda kwa sababu hatujawahi kumuona mchezaji kama Boka Shedrack anaweza kucheza kwenye eneo la katikati, hatujui. Na hana historia hiyo hata alipokuwa Kongo hatujamuona akicheza kwenye eneo la katikati, ingawa wachezaji wenye wanaotumia miguu ya kushoto wanaweza kucheza pia kwenye hilo eneo kama center back na anayecheza kama center half mara nyingi inawezekana.
Yeah. Ndio.
Sisi wengine ambao tulikuwa tunacheza kama versatile tunaelewa hiko kitu. Mimi nianzia golini nikaja kucheza namba 8, nikacheza namba 10 na baadaye nikaja kucheza center half.
Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza ile technical ability ya kuweza kucheza kwenye haya maeneo, ninaelewa unaweza ukambadilishaje mchezaji.
Ndio.
Kwa Yanga kuwakosa hawa wachezaji na wakajaribu kuleta wachezaji wengine inaweza kuletea athari kwenye chemistry, kwa sababu hawa walikuwa ni walinzi kwa tabia mama pase kucheza kwenye hilo eneo, lakini pia walikuwa wamezoeana, kwa ile mutual intelligibility kwenye mawasiliano ilikuwa ni kubwa kuliko wachezaji wengine ambao wanaweza wakaja wakatrain kwenye hilo eneo.
Yeah. Ndio.
Sasa ni wao wenyewe Yanga nafikiri watahitaji kuwa solid sana kwenye eneo la kiungo ili kuwalinda hawa ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi huku nyuma.
Sawa.
Vinginevyo kama watakuwa wanapitika kwenye eneo la kiungo na wakatafuta wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye hilo eneo ambao kimsingi hawana experience sana au si wale ambao ni regular ambao tunasema wameshapata hiyo suspension, inaweza ikawa challenge pia kwenye mechi na Tabora. Kwa hiyo ni swala la ama mfumo ama kujitolea sana kwa wachezaji wa Yanga ili kuvuka hiki ambacho kiko mbele yao hapa salama dhidi ya Tabora United.
Ndio, hilo ni pigo kweli kweli, kama si masikitiko kwenye kikosi cha Young Africans, kwa maana nyota ambao wanakosekana kwa namna ama nyakati tofauti tofauti wamekuwa mihimili mikubwa kweli kweli kwenye timu hiyo Young Africans. Ikumbukwe Ibrahim Abdullah Bacca ni miongoni mwa mabeki bora kuwahi kutokea kwenye kikosi hicho na timu ya taifa pia Tanzania ni miongoni mwa watu muhimu wanakosekana, lakini Khalid Aucho kazi yake si ya kuanza kugugo wala kuitafutia mambo mengi, ni kwamba inatosha tu kusema ni miongoni mwa namba 6 imara kweli kweli kwenye kikosi cha Yanga na ya kutumainiwa. Ikumbukwe pia Dickson Job na yeye amefanya kazi kubwa sana msimu huu na misimu pia iliyopita. Hivyo hivyo kwa Kouassi Attohoula Yao, na yeye ni miongoni mwa wachezaji bora mno kwenye kikosi cha Yanga. Agarau kidogo naweza kusema Mwamnyeto amekuwa anaingia toka kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, lakini nyota hao wote ambao nimewataja wanakosekana kwenye kikosi cha Young Africans kitakachocheza dhidi ya Tabora United. Unafikiri Young Africans watakwenda kutumia ukuta gani kudhibiti vijana wa Tabora? Pale kuna Ritre Makambo alishapita pia kwenye kikosi cha Young Africans, ni miongoni mwa wachezaji bora mno, lakini pia yuko Yacouba Songne, miongoni mwa wachezaji bora pia kwenye safu ya ushambuliaji. Huyu naye amepita Young Africans. Hatari kweli kweli hao wachezaji wa kimataifa ambao wako Tabora. Young Africans wana kazi kubwa kwenye ukuta wao ya kuifanya ili waweze kuwadhibiti Tabora wasiweze kupata matokeo. Na hii inaweza ikawa ni nyepesi kwa namna gani ama kwa asilimia ngapi kwa Tabora labda ya kupata matokeo? Maana shughuli ni nzito, ukuta mzima wa Young Africans unaweza kusema kama umebomoka kama si kupata hufa.
Nimesema Yanga hata kama wanapungukiwa wachezaji bado Yanga ni Yanga tu.
Yanga?
Ni Yanga tu. Yaani unajua Kama utawaangalia kwenye kupungukiwa, lazima uwe na jicho ambalo ni very tactical.
Okay.
Lakini wakiamua na wao kupush kwenye eneo ambalo wako salama, kwa maana wako sawa, watumie eneo la kushambulia kwa threat Tabora, inawezekana Tabora wakasahau hata kushambulia.
Okay.
Kwa hiyo usalama wa Yanga kwenye mechi inayofuata ni wao kuwa active zaidi kwenye eneo la ushambuliaji ili kuwafanya Tabora wakose au wakose plani ya kufikiria kuwashambulia Young Africans.
Yes.
Lakini je, kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza kushambulia tu muda wote wapinzani wasije kwako? Hilo ni jambo jingine ambalo ni gumu sana.
Okay.
Kuna watu wanaweza kucheza wakamiliki mpira asilimia 78, mpinzani akamiliki asilimia 22 na bado mtu akashinda goli hili moja na akamaliza mchezo.
Ndio. Ndio. Moja.
So ni kusema kweli ni homework ya kupata majibu pia ya Gamondi, anaweza kufanya kitu gani anapokutana na hali kama hii.
Ndio.
Lakini kwa wachezaji wa Tabora, kwa mfano uliowataja, mchezaji kama fomu alionayo sasa hivi Yacouba Songne amerudi kwenye fomu yake. Yanga wana kazi kwenye hilo eneo, na hasa wanapoonekana kumkosa Khalid AUCHO, tafsiri yake unaweza kucheza na mtu kama Mudathiri, unacheza na Mkude au ukacheza na Sure Boy kwenye hilo eneo, alafu angalia matumizi ya nguvu.
Okay. Yes. Au Duke Abuya.
Duke anaweza akacheza kwenye hilo eneo namba 6, alafu au wengine wakacheza kwenye eneo la juu yao kidogo, akacheza kwenye triangle. Maxi Mpia Nzengeli akacheza kwenye hayo maeneo ya juu ya kama antena.
Yeah.
Ukiwaangalia Tabora kwenye mpira mirefu na uwepo kina Yakuba kwa kweli, alafu kaangalia accuracy na technical quality na core characters, zile tabia za mama na wachezaji kama kina Azizi Andabwile, ina kuchallenge kuona Yanga kama wako salama sana, yaani huwaoni kama wako salama sana kwenye eneo la ulinzi.
Yes.
Azizi kabla ya kuanza kucheza kwenye eneo la midfield alikuwa anacheza kwenye eneo la center back, lakini kama vile subconscious yake ile container yake la ufahamu limepokea sana taarifa zinazohusu kazi za midfield kuliko kupokea eneo la kazi za ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi anajikuta ndio yuko kama vile anajikokotoa kujirudisha pale ambapo mwalimu anamtaka kurudi, lakini makosa yake technically na tactically kwenye eneo la ulinzi ni mengi kuliko wanapocheza wale ambao wamezoeleka kina Job pamoja na kina Bakari Nondo au Dickson Job.
Ndio.
Kwa hiyo ni very trick game kwa Young Africans kwenye eneo la ulinzi, lakini nafikiri usalama wao utakuwa ni kuhakikisha Tabora United hawafikirii kushambulia kwa muda mwingi, Young Africans wautumie kuweza kuwashambulia Tabora. Yaani Tabora wasipate muda mwingi wa kufikiria twende kwenye goli la Young Africans.
Ndio.
Kama Tabora watakuwa na hiyo nguvu ya kubishana angalau wakafika kwenye goli la Young Africans, basi mechi inaweza kuwa pia ni ngumu kwa Tabora. Labda yatokee makosa binafsi ya wachezaji. Hizi timu ambazo ni mid table za madaraja ya kati hizi unaweza kukuta watu wanafanya makosa, zinapigwa goli za haraka haraka 2 3, alafu mechi imeishia hapo, haukumbuki hata kama watu walikuwa wana wachezaji ambao hawako wala kama walikuwa wana kadi ambazo zinapaswa kuweka nje.
Ndio. Ukitazama sasa kwa wachezaji ambao wamesalia pale kwenye safu ya ulinzi Young Africans, Geoffrey Mwamnyanyi, tunakupa nafasi ya kupanga siku hiyo kama Mwalimu Gamondi. Mtazamo wako tu ni safu ya ulinzi ipi ambayo unaweza ukaingia nayo ili kudhibiti washambuliaji hatari wa timu ya Tabora United?
Kwangu mimi ningeriski kumchezesha huyu bwana mdogo nani kinaanguka kwenye lile eneo, lakini pia ningethubutu kumrudisha Chadrack Boka kwenye hilo eneo la center back.
Kinaanguka.
Alafu pembeni kulia kule ningejaribu kucheza na Dennis Nkane ambaye amecheza kwenye michezo kadhaa hapa nyuma.
Yes.
Alafu pande mmoja ningecheza na Nixon Kibabage.
Kibabage.
Alafu baada ya hapo kwenye eneo la namba 6 mimi ningeenda na Jonas Gerard Mkude. Alafu juu yake angecheza Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya.
Okay.
Alafu watu watatu hapo katikati kwenye 4-2-3-1 wangekuwa ni Maxi, angekuwepo Clement Mzize pamoja na Stefan Aziz Ki.
Alafu juu yao angecheza Chama pamoja na Jean Othos Baleke.
Baleke.
Ingecheza namna hiyo. Kwa nini nimwanzisha Baleke? Ni kwa sababu nataka kuwa press Tabora kwenye eneo la juu wakose utulivu wa kuanzisha mashambulizi.
Mipira.
Lakini tutakapokuwa tunashambuliwa,
Ndio.
timu itabadilisha umbo la kiuchezaji, itacheza kwenye 3-5-2.
Okay.
Yaani nitakuwa na viungo wengi hapa katikati, alafu watu watatu huku nyuma kwa maana ya Boka, Kinaanguka pamoja na Dennis Nkane watakuwa kwenye hilo eneo, wakati Kibabage ataongezeka kwenye eneo la midfield ili kukaba kuanzia kwenye hilo mstari huo.
Yes.
Nikicheza na Duke Abuya pamoja na Mudathiri pamoja na Jonas Mkude, Duke pamoja na Mudathiri watalazimika kurudi kuminya, kupunguza maeneo ambayo Mkude angetakiwa kwenda ili kuhakikisha kwamba eneo la midfield kwenye central zone panakuwa ni pana nafasi ndogo ya mipira kupenyezwa. Na Kibabage atakuwa anaokota mipira kuhakikisha kwamba Aziz Ki kwenye zone ya 14 hawezi akarudi chini zaidi au kwenye hilo eneo la juu. Clement Mzize atakuwa anajaribu kuingia ndani kwa mipira ya pili, wakati Clatous Chota Chama, amini Chama wenyewe watakuwa wamezidi, Baleke atakuwa pale juu, atakuwa yeye ndio kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba ana press, alafu pile kinyang'anyo anakuwa karibu na goli.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu wa nne ni Kinaanguka katikati pamoja na Chadrack Boka, Dennis Nkane pamoja na Kibabage. Watu wawili hapa ni Mkude pamoja na Mudathiri. Alafu watu watatu wanaofuatia hapa ni Stephane Aziz Ki, Clement Mzize pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Alafu juu yao pale atakuwa ni Jean Othos Baleke.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo Geoffrey Mwamnyanyi yeye angepata nafasi ya kupanga kikosi cha Yanga namna hiyo. Umepata kukisikia kikosi chake kizuri. Mimi ningekuwa tofauti na yeye kidogo.
Golikipa ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra, yes. Mimi ningekuwa tofauti naye kidogo. Gorini Diarra angeanza, lakini ningewashangaza wengi kwenye namba 2. Mimi namba 2 angeanza Maxi Mpia Nzengeli.
Sawa.
Namba 2 tia Maxi Mpia Nzengeli, najua yuko vizuri kwenye kukaba, alafu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana energy.
Sasa mimi ndo ningekuwa mwalimu wa Tabora, ukiniwekea Maxi Mpia Nzengeli namba 2, utakuwa umeshaniruhusu kuvuka mstari wa katikati. Na nikivuka mstari wa katikati siji kwenye namba 2, napiga cross kwenye nusu nafasi ambapo Yacouba Songne pamoja na Makamu.
Mimi ningekupangia kikosi cha maajabu singeamini.
Ndio nasema mimi ungenipangia namba 2. Maana yake ni kwamba Max asingekuwa anavuka sana mstari wa katikati, akivuka anavuka kwenye kati, mimi siji kumsumbua kwa sababu najua sio mzuri kwenye central zone, na pale katikati una vijana akina Anguka na Boka ambao hawajazoeana. Nachofanya winga wangu hasogei kwa Maxi, anafika kwenye eneo la mstari wa katikati, anapiga nusu cross, anapiga kama unasema cross ndizi hivi, ambayo itakuwa sasa Max hana kazi tena ya kushughulika na hiyo mipira. Kwa hiyo inakuwa nimemuua tactically.
Okay. Ungemuua tactical, lakini timu yangu mimi.
Tengeneza timu yako afu tukutane.
Sawa bana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans watakwenda kucheza mchezo wao bila nyota wao hao ambao ni muhimu sana kwenye kikosi chao. Haimaanishi kwamba waliokuwako sio muhimu, lakini hawa wameonekana kwenye michezo mingi na walivuja jasho na damu kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, brother Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Ngosha Brown James. Itoshe kusema wailalika masalam.